Na taasisi ya walimu ya Teachers Junction imesema itahakikisha inaendelea kushirikiana na serikali kuinua na kuboresha sekta ya elimu nchini, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wanafunzi kusoma kwa bidii. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam jana na afisa mradi wa taasisi ya walimu ya Teachers Junction, Njama Salim, alipokuwa akizungumza wakati wa utoaji wa ngao na medali kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya Ujirani Mwema Interschools, ambapo amesema kuwa lengo la kutoa zawadi hizo ni kutoa hamasa kwa wanafunzi waweze kusoma kwa bidii, lakini pia kuwafanya walimu kuongeza juhudi katika kufundisha.
Lakini pia leo tumeweza kutoa zawadi medali za dhahabu kwa mshindi wa kwanza ambaye ameongoza kutoka shule ya St. Dominic kutoka Iringa. Lakini pia tumepata pia mshindi kutoka shule ya Dar es Salaam ametoka shule ya Emi. Wito wetu ni kwa shule za watu binafsi wanafundisha, wanafanya mitihani ya ndani, pia waweze kujiunga na mitihani yetu ya interschool.
Naye mmiliki wa shule ambayo ni miongoni mwa shule zilizopewa ngao, Joshua Mchomvu, amewataka watoto wa kike kuzingatia elimu pamoja na kutambua thamani walionayo ndani ya jamii na taifa kwa ujumla.
Kwanza kabisa, jamii iliyoko na mtoto yule inatakiwa iweke jitihada za dhati kuhakikisha mtoto huyo anapata elimu, ukianzia na mzazi mwenyewe, ukaja ile jamii ya karibu, alafu pia taifa kwa ujumla liweke nguvu kubwa kuhakikisha mtoto wa kike sio anapewa tu elimu bora, lakini pia anatunzwa. Na wakati mwingine mtoto mwenyewe anaweza asiwe kwenye mtazamo wa kujielekeza kwenye elimu, basi ahakikishe analazimishwa kuwa kwenye msimamo wa kielimu.
Aidha, shule 12 kutoka mikoa mbalimbali ukiwemo mkoa wa Iringa na Dar es Salaam zimepewa ngao na medali kutoka taasisi ya Teachers Junction. Mwisho wa habari kutoka TVE. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi.